Let me conclude by saying two final things. This stadium that has been built for the last 5 years or so, and all that space was not done. I want to commit to the people of Bungoma that the contractor will not leave site, and that the people in charge, especially the military officers in charge, will be here until this stadium is completed and made available for the people of this county and for Kenyans. I know that there is plenty of sun elsewhere. I just want to promise you that this will be the last time that you will be beaten by the sun. The next time you come to this stadium, this whole stadium will be covered properly. But let me also ask the people around this stadium, especially those who have decided to acquire some of the public land, please, tuheshimiane kidogo. Kila mtu mwenye ako na shamba hapa ambayo anajua ni ya serikali, pole pole, funga virago yako, ondoka, tutajenga hii mahali yote ikae mzuri. Hatutaki kusukumana na mtu, hatutaki vita na mtu, tunataka tuheshimiane kwa sababu mali ya umma ni mali ya wananchi wote wa Kenya. Pia pale katika Matulo tumejenga pale airport mpya. Matatizo kidogo ni kwamba hatuna ardhi ya kutosha. Nimekubaliana na Governor Lusaka ya kwamba yeye atanunua ardhi na mimi na serikali kuu tutaongeza runway na kujenga terminal. Na nilisema jana ya kwamba hamtakuwa na haja tena ya kuja Eldoret ama kwenda Kisumu kutafuta ndege. Ndege yenu mtakutana nayo hapa Webuye, hapo Matulo. Lakini wale mko na date kule Eldoret ama kule Kisumu mnaweza kuja, lakini ndege mtapata hapa. Ya tatu, mumesikia vile nimesema kuhusu mambo ya kilimo ya sukari ama ya miwa. Kuna jamaa mmoja hapa amesema tumefurahi mambo ya miwa, ndio tumekuita mheshimiwa. Hiyo ni sawa.